Unaambia kwamba hii ni PHIJEMA TV na kuna kitu kimoja kizuri ambacho nataka kukuletea exclusive kabisa kupitia kipindi hiki cha Surprise Kitaa, na mimi ndo mtangazaji wako Wenceslaus John Machibi ama the coolest kid in Kilimanjaro. Na mambo mawili nataka kuongea na mshikaji mmoja hapa hivi, mimi namjua kwa jina la Lovilo, lakini sidhani wengine kama mnamjua au mnamwangalia mnamjua, lakini unajua kizuri nini? Nikifanya interview na yeye hivi exclusive, utamsikia vyema, atajitambulisha na mambo yote yatakuwa hivyo yani. Aisee mwanangu, niambie.
Eh bwana, poa poa, niambie.
Fresh.
Fresh, hamna noma.
Nipe habari.
Eh bwana, fresh tu niambie.
Mbona raha sana mzee?
Ah, nafurahi kwa sababu ndugu zangu leo mmenitembelea kitani kwangu. Kwa hiyo ni furaha kukutana na watu kipindi kama hiki ambayo hakuna mikusanyiko, ya. Lakini tunakutana kama hivi nafurahi kwa sababu mimi nilikuwa ndani ya.
Ulikuwa ndani.
Yeah.
Corona imekuwa siri, sio?
Ah, I say corona kwa kifupi imeniathiri sana. Corona imeniathiri kiasi kikubwa.
Hebu naomba uelezee kidogo corona.
Corona bwana sio janga la taifa, tunasema kwamba ni janga la dunia kwa sababu dunia nzima sasa hivi imeathirika kwa sababu kama nchi kubwa kubwa kama Marekani, China, Italy huko Ulaya, yani zile G7 unaambiwa zimeathirika. Kwa hiyo kwa nini sisi watu wengine ambao tuko huku ambao tumezoea tunapewa misaada, tunafanywa nini nchi za Afrika tusitetemeke? Kwa hiyo imeniathiri hata mimi kuanzia kijamii, kimichezo mpaka kiuchumi, gonjwa hili limeniathiri.
Eh bwana mshikaji wangu, mimi nimeanza kwa staili hii hapo kwanza ya corona kabla ya kutoa utambulisho mzima wa mshikaji wangu hapa. Kwa hiyo vizuri sana ndo tunaanza exclusive yenyewe kabisa ya Surprise Kitaa na utambulisho huu hapa. Mwanangu, hebu mwambie kwanza wana unaitwa nani?
Bwana, kwa majina ambayo watu wananifahamu naitwa Said Lovilo, maarufu naitwa Said Juma Lovilo, lakini najulikana sana kwa jina la Lovilo na lakini jina langu yap, Lovilo, yap.
Wewe ni msanii?
Mimi msanii, mwigizaji, mwimbaji, yap.
No, umekaa kweli kisanii mwanangu.
Shughuli zetu hizo tutafanyaje? Ndio shughuli zetu hizo.
Kwa hiyo hicho kitambi ni cha sanaa hicho.
Kitambi cha sanaa bwana, lakini kidogo katika mtikisiko wa corona kimetikisika kidogo, kilikuwa hapa hivi. Yeah.
Eh bwana, niambie kwanza wewe sanaa umeanza mwaka gani mshikaji wangu?
Sanaa bwana, mimi nimeanza tangu nikiwa shule huko kwenye miaka 2002 hivi, 2001, tukaja, lakini nimekuja kuchipuka sasa vizuri kwenye 2015 mpaka hivi sasa ndio naona na napata matunda ya sanaa.
Vipi kazi zako ulizofanya zimekupa washabiki wengi?
Yeah. Napata washabiki nao wengi na napata salamu, napata hata baadhi ya vipato kutokana na kazi zangu. Hata nikikaa sehemu hivi, tumekaa sehemu labda za starehe, watu wananionyesha kidole, yule pale, yule pale. Kwa hiyo imenisaidia kiasi kikubwa, watu wanaangalia kazi zangu, wengine wanasema tumeona kazi yako channel fulani, tumeangalia kituo fulani. Kwa hiyo imenisaidia sana kuona kazi zangu, imenisaidia kupata yani tuseme imenipush.
Kwa hiyo unaonekana siku sio nyingi kwa sanaa yako unayofanya utakuwa unajificha kwenye gari, unaogopa watu kutoka mzee picha nini, saini sana.
Hamna. Hamna, lazima tupite kwa sababu tumetoka kijamii, lazima twende kwenye jamii, tuonyeshe jamii kwamba sisi tunafanya hii kazi. Tuambie jamii kwamba watu wote tuwe pamoja, tusimnyanyapae mtu, yani wote ni sawa. Yani wote ni sawa, sema Mungu akikupa kitu fulani basi usiweze kumnyima mwenzako.
Okay, na vipi sanaa ya Kilimanjaro unaweza ukaiongeleaje?
Kilimanjaro mimi naweza kuambia sasa hivi sanaa imepwaya au imeisha kabisa. Yani sanaa Kilimanjaro imepungua kabisa.
Mbona unasema imepungua?
Hakuna, kwa sababu viongozi kama viongozi, na mimi kwa mmoja wao, kwa sababu mimi ni mjumbe wa chama cha waigizaji mkoa wa Kilimanjaro, TDFA, lakini tunaita KDFA. TDFA ina maana taifa, lakini sasa chama kimeyumba na sisi tumeyumba. Kwa sababu kwa nini kinayumba? Yani chama, yani ni kama hakuna chama, kwa sababu uchaguzi ulikuwa unatakiwa tangu mwaka juzi, lakini mpaka leo hakuna uchaguzi. Ilikuwa takiwa 2018, imepita 19, sasa hivi 20. Viongozi wa itani, watu wapata, yani watu hawapo kabisa wale viongozi wa juu. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika kama sanaa iendelee, lazima tuitane, tuambiane bwana kuna hili na hili, lakini hatuna mawasiliano baina ya kiongozi huyu na kiongozi mwingine.
Okay, sitaki kuongea maneno mengi sana. Mimi nataka uniambie kwanza ni kazi ngapi ambazo umezifanya na majina yake.
Mimi nimefanya kazi nyingi, lakini kwa haraka haraka labda nikutajie hapa kuna Unbroken Bond ambayo nimefanya na Gladness Kifaruka. Kuna jamaa mmoja anaitwa Jordan Goy. Gladness Kifaruka yupo kwenye Kitim Team sasa hivi unamuona kwenye GSTV. Tupo naye kule, yule ndo producer wake kipindi tumefanya naye. Vile vile nimefanya Upweke. Nikiwa tena na wewe nilikuwa na Miss Kilimanjaro 2014.
Happiness Maliki. Tulikuwa na huyo Kifaruka kwa sababu Kifaruka ni partner wangu wa karibu. Tulikuwa na kina Kiuno Vibration. Watu kibao. Vile vile nikaja nikafanya filamu nyingine ambayo ilitikisa sana kidogo, inaitwa Policeman au Polisi Nane katika Jamii. Nimefanya tena ile pale. Nzuri sana. Kwa hiyo ni nyingi sana, ni nyingi, yani ni nyingi kwa kweli.
Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza nikakuta star mkoa wa Kilimanjaro yani.
Kwa Kilimanjaro mimi star, huwezi kutaja mastaa watano au sita au 10, ni utakuwa umekosea sana.
Ukamwacha Lovilo.
Yaani utakuwa umekosea kwa sababu kwa Kilimanjaro hii ya ukanda kaskazini ni sio star, ni superstar, lazima unitaje kwa sababu lazima ukienda hata kwenye vikao lazima watu waulizane, Lovilo hatujamuona, Lovilo yuko wapi? Kwa hiyo lazima amwe star.
Vipi sasa hivi kuna kikundi chochote kinakusimamia au uko mwenyewe unajisimamia kazi zako mwenyewe au na unafanya kazi gani tofauti na sanaa?
Kwa sasa mimi sina kikundi. Tulikuwa na kikundi kinaitwa Loka, lakini Loka imeshavunjika kwa sababu ya kwamba ambayo ilikuwa Loka inaunda Lovilo ambao ndo mimi, Kamota, yuko mwingine na kuna mwingine anaitwa Anafi. Kwa hiyo huyu Anafi ameshamia Tanga ndo makazi yake. Huyu Kamota yuko Morogoro sasa hivi ndo makazi yake, kwa hiyo mimi ndo niko Moshi. Kwa hiyo sasa hapo ni kama kundi limevunjika mpaka tukutane tena. Kwa hiyo hata nikipata kazi kama juzi kati hapa nimepigiwa kazi na kampuni fulani hivi tufanye kazi, wakaniambia kitu hitaji wa vijana, nikamwambia vijana hawapo. Kwa hiyo nafanya kazi kama mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo hicho.
Na kazi gani nyingine unafanya tofauti na sanaa?
Kazi nyingine tofauti na sanaa nayofanya, mimi ni mountain guide and kazi za utalii tunafanya, lakini kwa sasa tumestop kutokana na janga la corona. Yeah.
Okay. Aisee mwanangu, hii kwa exclusive sana kutoka Phijema TV na Indo Surprise Kitaa, ulikuwa na mtangazaji wako.
Nilikuwa naomba kidogo hata tuwapongeze na kutoa nani kwa sababu tulisahau mwanzoni.
Aha.
Nilikuwa naomba, unajua sisi ni vioo sisi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamii kutokana na janga hili la corona tukabili, basi ihakikishe kuwa na sanitizer hata moja tu kwenye nyumba, au kama kabisa tumeshindwa basi hata ile sabuni, tujitahidi kunawa mikono, tuwaelimishe watoto zetu waweze kunawa mikono, watoto wasifanye mikusanyiko, lakini vile vile wazazi wenye watoto wadogo wadogo wazidi kuwakumbusha watoto zao mambo ya shuleni, kwa sababu tunaona kipindi hiki wanaweza kuongezewa mwezi au wasiongezewe. Sasa wazidi kuwakumbusha yale masomo wasije wakasahau, na wakataze vile vibaya, washike mazuri kwa kipindi hiki cha mwezi huu ambao kuna janga hili kubwa ambao lipo, lakini tuendelee kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunapiga goti sisi Waislamu msikitini na wenzetu wa Kristo basi kanisani, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja tuweze aweze kutufutia janga hili, kwa sababu tunaona kabisa hili janga nchi kubwa kubwa zimeshindwa kama nilivyosema mwanzoni. Kwa wengine nafikiri sisi bado sana Tanzania hatujafikia huko, yani lazima tuwe wazi. Kwa hiyo tuombe tu Mungu atusaidie tuepukane na janga hili tuweze kuendelea na maisha yaendelee pamoja, mambo yaendelee. Nashukuru sana Phijema TV kwa kunitembelea kitani kwangu leo. Safi sana. Nashukuru sana kwa uongozi wa Phijema TV. Mfikishieni kiongozi kule, wafikishieni watu wote, kamati yote kwamba Lovilo wanashukuru. Nafikiri sana, asante sana. Karibuni sana hapa, msichoki. Msichoki.
Poa poa kaka.
Safi sana.
Respect ese.
Asante sana.
I say wa mimi namaliza kipindi hiki cha Surprise Kitaa na exclusive nzuri sana ambayo nilikuwa na Mheshimiwa Lovilo. Mshikaji sasa hivi anang'aa sana nini, kitambi kimeota. Hii ni sanaa, nakwambia hii ni pesa sanaa. Kwa wale mnaosema sanaa hailipi, Lovilo amekataa. Na yeye ndo star sasa wa Kilimanjaro, ndo maana ameota kitambi, ndo maana nakwambia sanaa inalipa. Eh bwana, mimi namaliza hivi na hii show kali sana ya Surprise Kitaa kupitia Phijema TV. Usikose kufuatilia sana hapo YouTube, ingia YouTube, andika Phijema TV, alafu subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata notification zote kabisa za Phijema TV. Usiache kusubscribe, like, share na comment, na uambie wana kwamba huku kwetu ndo kutamu kwa sasa hivi na vitu vyote amazing na show utazipata zote hapa. Alafu unajua nini? Namaliza hivi. Mshikaji, hebu waambie kwanza wanaokuangalia kwamba Phijema TV ni nani?
Phijema TV, mimi nasema kwa sasa hivi Phijema TV ni baba lao. Yaani ndio kila kitu. Na ni moto kwa sababu imeajiri vijana.
Moto.
Vijana wengi hata kuona wewe. Kwa hiyo ni mimi napenda sana yani kampuni kama au mabosi wanaoajiri vijana, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho. Na siku zingine mimi natumiaga kwamba huu ni msemo wa zamani, nasema kijana ndio taifa la leo. Kwa hiyo kijana kwanza. Kwa hiyo nafurahi sana kwa uongozi wa Phijema TV kila wakati. Phijema TV baba lao bwana, wengine wanafuata nyuma. Nashukuru sana.
Sawa bwana, kama nilivyokuambia, subscribe, like, share na comment. Hivyo yani.